Kamera za simu zilinasa msafara wa magari aina ya Subaru yakiingia eneo la Kiserian, kaunti ya Kajiado. Magari yapatao 10 aina ya Subaru Outback na yaliyoonekana kwenda kwa kasi kubwa. Kikosi hicho kilionekana kuwa na ustadi mkubwa na kupokea amri kutoka kwa mmoja wao. Video zaidi zilionyesha kuwa walikuwa wamejifunika nyuso zao na kujihami kwa bunduki za hali ya juu pamoja na mapochi ya kubebea risasi.
Shuka chini.
Walionekana kufyatua risasi kuwalenga waandamanaji Kiserian na Ngong, na dakika chache zilizofuatia miili ya watu wawili inaonekana barabarani Ngong, na kila pahali walikopita vifo viliripotiwa. Watu wawili wakiripotiwa kuuawa Kangemi, watatu Ngong, mmoja Kitengela na Kamukunji mmoja. Jamaa mmoja katika kikosi hicho akionekana kutojihami na jukumu lake likiwa kutoa amri. Kikosi hicho kikionekana kuwa kikosi ambacho kimepewa mamlaka kufanya chochote kile pamoja na kufyatua risasi bila kuwajibika na kusababisha maafa ya waandamanaji. Pia hawakuwa na nia ya kumkamata mtu yeyote, bali katika video hii ambayo inaonyesha wakiwachapa jamaa wawili kabla ya kuwalazimisha kuingia ndani ya gari lao. Kikosi hicho kinavuta kumbukumbu ya maandamano ya Juni mwaka jana kuipinga serikali, ambapo kikosi hicho pia kilionekana kutekeleza mashambulizi Mlolongo, Syokimau, Embakasi na Kitengela. Kikosi hiki sasa kikiibua maswali ya je, ni kina nani haswa na wanaamrishwa na nani?